Njiwa Media. Yes, ni Njiwa Media, online television pekee inayomilikiwa na Kanisa la Moravian Jimbo la Kusini, huku ikiakisi nuru yenye baraka tele za ujio wa Njiwa Radio na Njiwa Television. Ndiyo, subscribe Njiwa Media kisha bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, comment na kushare.
Haina kazi. Kanisa la Moravian Tanzania Jimbo la Kusini limewekeza mradi wa upasuaji mbao eneo hili la Mafinga. Mashine hii tulipewa na wafadhili wetu kutoka Ujerumani miaka mingi iliyopita. Mashine hii ilikuwa ikikaa Rungwe Mission bila kazi. Sasa tumeihamishia huku Mafinga na imekwisha kwanza kuzalisha. Ndugu wapendwa, tumetembelea leo huu mradi. Mnaweza mkaona sasa hii mashine inayotutembeza inabeba magogo na kuyaleta kwenye mashine hii hapa, ambayo sasa mnaweza kuona msumeno wake huko hapo, inachana mbao. Ikisha kuchana mbao na kuzisize, basi inaziangushia hapo mbele na kisha zinaanza kupelekwa kule mbele. Niwaombe sasa tuteremke kidogo ili twende tuone na kule mbele kunaendeleaje. Baba Askofu alifika hapa kwa ajili ya kufungua mradi. Ninaomba kwa ufupi kabisa tuone pia kwamba mfano hizi ni mbao ambazo zimekwisha kupasuliwa tayari, na hili hapa ni generator lake. In case of hakuna umeme, basi hili generator linafanya kazi kufua umeme kuleta hapa.
Hiki ndio kipimo. Kwa hiyo inasogeza.
Yaani badala ya hii
Kama inavyosogeza hivi.
Inasogeza hapo inabana. Hii inabana.
Naiona ni inatembea kabisa hivi. Hebu irudishe. Kumbe ndio steering yake.
Hii steering ya kuendesha.
Okay.
Sisi mchungaji kule kwetu tumezoea kupasua mbao.
Kwa hiyo kama alivyotoa maelezo mnaweza mkaona ina size. Mtaalamu amesema hii ndio rula yake ya kupima namna hii ili zitoke katika size yake inayotakiwa. Watumishi wa Mungu, kijana wetu Nemens ambaye ni manager wa mradi hapa.
Ndio.
Na sasa mbao zinachukua muda gani kutoka pale kuja kuleta kupangwa hapa zikishapasuliwa?
Zikishapasuliwa zinalingana na wingi wa mbao, lakini kawaida kama hii jinsi zilivyo zinachukua siku moja tu kuja kuleta.
Siku moja kuletwa huko.
Ndio.
Na kwa nini mnafanya hivi sasa?
Tunafanya hivi ili kuharakisha mbao zikauke haraka ili mteja achukue haraka kwa haraka.
Aha, kwa hiyo mnaharakisha, ni kama mnaanika sasa.
Tunazianika.
Okay. Na hizi ni mbao ngapi kwa ngapi?
Hii hapa niliyoishika ni mbao 2 by 6. Maana yake ni 2 kwa 6.
Aha.
Na hii hapa ni 2 by 3, maana yake ni 2 kwa 3.
Aha.
Ndio.
Ni kama hiyo nusu ya hii.
Hiyo ni nusu ya hiyo.
Na mnapasua kwa kuzingatia soko au mnapasua tu?
Tunapasua kwa kuzingatia soko kwa sababu soko sisi tunategemea wateja. Wateja huwa wanaweka order. Kwa hiyo tunapasua kulingana na soko.
Asante sana. Leo nimetembelewa na Daktari Mono ambaye ni rafiki yangu sana, ni miongoni mwa watu wanaoni inspire pamoja na Mama Mono. Nimekuwa nikienda karibu kule Kahama zaidi ya miaka 3. Ni miongoni mwa watu ambao wananipa mawazo mapya kwa ajili ya kulifanya kanisa la Moravian liwe na uchumi wa mzuri utakaowezesha kulifanya lihubiri injili vizuri. Karibu sana daktari. Ni daktari kwa maana ya kukaa darasani.
Asante.
Karibu sana daktari.
Asante sana mchungaji, mwenyekiti wa halmashauri kuu Kanisa la Moravian Jimbo la Kusini. Pongeza kwa kazi hii kubwa pamoja na viongozi wenzako wa kanisa na Wakristo wote. Huu ni uwekezaji mkubwa kwa kweli, mmethubutu na tunawaombea baraka ili Mungu aendelee kubariki kazi hii, na bila shaka tutapata wateja kutoka huko tunakotoka kanda ya Ziwa.
Amen. Good. Asante sana.
Tumejifunza jambo kubwa na inawezekana kabisa tukaleta timu ya wachungaji, timu ya watu kutoka huko tuliko ya Waluteri kuja kujifunza hapa.
Asante sana. Ndio. Asante sana. Asante sana.